Kupambanua sauti. Hapa huwa ni shida kubwa sana. Utasikia kwamba mtu anasema amepata ndoto, amepata maono, amesikia sauti ya ndani namwambia. Sasa leo tunaenda kujifunza, sawa, kwa ajili ya kupambanua hizi sauti. Kwa sababu kuna sauti nyingi sana. Kuna sauti nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Wewe mwenyewe una sauti. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilikuwa najiuliza kwa nini kila mtu akisema ana jambo ambalo kamsikia Mungu au Mungu kasema naye, lazima tu atapata wafuasi. Yaani lazima tu atapata wafuasi. Hata akijiita yeye ni Mungu, lazima tu atapata wafuasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza kwa habari ya kupambanua sauti. Kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mstari wa 23 mpaka 24.
Neno la Mungu linasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Jina la Bwana libarikiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuuliza Yesu kwamba itakuwaje kipindi cha wewe utakaporudi? Yesu akawa anajibu, anawaambia hivi, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko pale, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Alikuwa anamaanisha nini hapo anaposema makristo, wakati yeye mwenyewe ndo Kristo? Anaposema makristo manake ni zaidi ya mmoja, kwamba kipindi hicho watakuja makristo wa uongo. Kwa Yesu anazungumza, anawaambia kwamba kabla ya mimi kuja, kuna watu watajiita Yesu, watu watajiita Kristo, na hata wakiwaita wakiwaambia yuko huku, msiende. Anasema na manabii wa uongo wakatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Manake kama haujapotezwa na hao makristo, kuna nafasi kubwa sana ukaingia kwenye hii level ya manabii. Na Biblia inasema watatoa ishara kubwa na maajabu. Kwa hawa ambao wanaitwa manabii watakuwa na ishara kubwa sana ambazo wewe ukiziona unajua Mungu yuko hapa. Na hao wote makristo na manabii watatumia sauti ili waweze kuaminika. Ndio maana kuna umuhimu sana wa sisi kujua tunazipambanuaje hizo sauti. Na unajua haongelei manabii feki, si umeelewa? Anaongelea manabii ambao tayari wanazo nguvu za giza. Mara nyingi sana ukiwa kwenye haya makanisa kuna vitu vitatu huwa vinatendeka.
Ukiwa kwenye haya makanisa kuna vitu vitatu vya msingi sana huwa vinatendeka. Kitu cha kwanza, kunakuwa na imani kengeufu, kwenye mabano weka cults. Jina la Bwana libarikiwe. Na mara nyingi sana mtu akiwa kwenye hiyo imani ni ngumu sana kuweza kumtoa. Na pindi ukiamua kumtoa atakuona wewe ndio pepo. Wanataka kumtoa kwenye uzima wa milele. Kuna mzee mmoja alinifuata, kaniambia alikuwa na shida na mwanae. Kaniambia, mtumishi, nafikiri unaweza kumsaidia wewe kwa sababu kila wakati amekuwa akikusikiliza na yuko Dodoma. Kaniambia, mtumishi, unaweza kumsaidia huyu kwa sababu kila wakati amekuwa akikusikiliza, akikusikiliza, akikusikiliza. Shida moja alionayo huyu mtu, yuko kwenye imani kengeufu. Nikamuuliza, kwa nini unaiita kengeufu? Akanielezea vitu pale. Nikamwambia basi mlete. Akaja ofisini. Alipokuja ofisini akaanza kunielezea, akaniambia, yani huwaga nakusikiliza sana kwa sababu kila nikikusikiliza wewe, yani ninarifaa kwamba mchungaji wangu ndivyo anavyofanyaga. Nikasema, kumbe ndio maana unanisikilizaga. Nikaanza kumuelezea. Yalikuwa anapita huku yanatokea huku. Nikamwambia sawa, basi tuombe. Ukishamaliza mtu kumuelezea, kama hakuelewi inabidi muingie kwenye supernatural. Nimemshika tu mikono, nguvu za giza zikapanda. Wanasema kwa nini nimewaharibia? Kabla shida yenu ni nini? Wanasema tulitaka huyu ili awalete familia yake na familia yake iende huko huko. Tukaomba pale tukamaliza. Tulipomaliza nikamwambia, he, unajisikiaje? Akaniambia sielewi ni nini kimetokea. Kumbe babake alikuwa na rekodi. Akamwambia tip, akaplay pale. Akaanza kuona namna ambavyo alikuwa na manifest. Akasema kwa hiyo lile kanisa ni la uongo. Nikamwambia lina imani kengeufu. Akatoka kwenye lile kanisa. Lakini kazi ya kumtoa haikuwa rahisi. Kama baba yake aliamua kumtoa akashindwa, akaamua kumleta kwangu. Na kilichonisaidia ni kwa sababu alikuwa anaweza kunisikiliza mimi. Lakini ndio hivyo, alikuwa ananisikiliza anasema, unafanana kama mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wanawatukuza sana manabii wao na kuwaona kama Mungu, au ni mtume au ni mchungaji. Wanawatukuza sana sana. Na kitu fulani kikitokea labda muujiza, wanasema huyu ni Mungu wa. Cha tatu, vitu vyao vingi haviendani na neno la Mungu. Na kigezo kikubwa wanachokisema ni kwamba kuna vitu vingi alivyovifanya Yesu havikuandikwa kwenye Biblia. Kwa sasa hivi ambavyo havikuandikwa kwenye Biblia sisi ndo tunapita navyo. So utamuulizia wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Tunaingia kwenye aina tano za sauti. Kwenye mabano taandika unabii. Namba moja, waliojiita wenyewe sababu ya pesa. Waliojiita wenyewe kwa sababu ya pesa. Mara nyingi sana hawa watu huwa hawana shida. Nielewe vizuri, huwa hawana shida. Wanachokitaka ni pesa yako. Wanahangaika kucheza na pesa yako, lakini pia wanacheza na idadi ya watu. Hao wanaojiita, vitu vyao vingi vinakuwa planned. Vitu vyao vingi sana wanaviandaa. Kwa mfano, anaweza akawa anafundisha deliverance. Kwa akawapanga baadhi ya watu, akaambia wewe utatapika. I'm telling you the truth. Akampanga mwingine tena akamwambia wewe utatapika lakini utatoa kama kiwembe. Kwa akianza, Baba katika jina la Yesu, na wewe ambaye umekuja hapo Umenyosha mikono yako juu. Kwa jina la Yesu ninaamuru sasa kila mzimu aondoke sasa. Ukiwa pembeni yako hapo, huyo jamaa anaanza kutapika. Unajua hapa kuna wingu lisilokuwa la kawaida. Lakini hivyo vitu vyote wanakuwa wamevipanga. Nilikuwa Dodoma, kaka mmoja akawa amenifuata, akaniambia, mtumishi, na shida sana ndani yangu, nina utumishi. Nikamwambia he? Akaniambia, mtumishi, nina swali. Nikamwambia, una swali gani? Akaniambia, hivi pale kwenu hamwapangi watu? Nikamwambia, kivipi? Mimi najua kwenye lile kanisa ambalo limetokea tuna taratibu, huwa tunawapanga watu, na kila tukiwapanga watu inasaidia sana watu wengine kuwa na morali. Nikamwambia, unaongea nini? Kumbe kwenye hilo kanisa wana hizo tabia za kuwapanga watu. Sasa yeye anauliza, naye ana utumishi, na ananiuliza kwa sababu anahisi kwamba hata hapa tunawapanga watu, na anauliza ili na yeye akienda huko awapange watu. Nikamwambia vitu vyote vinavyotokea kwenye kanisa letu hata Dodoma ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya. Kama hafanyi kitu chochote basi si unamwacha. Kuna siku moja nilitembelewa na mtu fulani, sipendi kumtaja jina, akanieleza kwamba kuna kanisa moja walialikwa na mama mmoja. Walialikwa na wewe mama, wakamwambia mama, hapa kwenu kuna shida, kuna mizimu ya baba inaleta shida sana, kwa tutakuombea na kesho kutwa tutakuja tukiwa tumeshafunga, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewekwa juu itabidi tuvitoe. Yule mama akasema sawa, asante, nashukuru na nyie kwa sababu ya kufunga kwenu, nawashukuru sana. Akatoka akaenda kuandaa juisi huko. Huyo baba akatoka akatupia kwenye AC, akatupia kitu pale kama nywele nywele hivi. Alafu akarudi akakaa. Akasema baada ya siku mbili tutakuja na tumeshafunga kabisa. Na yule mama alikuwa anasali kwenye hilo kanisa. Basi akaondoka na watumishi wakajipanga, baada ya siku mbili wakaja. Na yule mama akajua kabisa wakitoa hicho kitu mimi nimeshajipanga nitawapa milioni 2 kama sadaka yangu, maana hicho kitu kimenitesa sana maishani mwangu. Basi wakaja pale wakaomba, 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 wakaomba. Kumbuka wala sio manabii feki. Yaani hao ni manabii ambao wamejiita. Bwana Yesu asifiwe. Wakaomba, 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 wakaomba. Alafu mmoja akamwambia nini nini? Akamwambia kuna kitu kiko juu. Akamwambia kitu gani? Akamwambia kuna kitu kiko juu. Kuna kitu kiko juu, kuna kitu kiko juu. Sijui sehemu gani, lakini kuna kitu kiko hapa juu, hapa juu, hapa juu. Wakazidi kuomba. Yule mama anaomba kweli kweli. Wakamwambia leta stuli. Akaleta stuli. Akapanda juu akatoa. Kutoa akatoa nywele na nini. Yule mama akachanganyikiwa. Akalala pale chini. Yule jamaa akasema, oh hallelujah. Oh hallelujah. Wako wawili. Wakapewa milioni zao 2, wakaondoka. Wakarudi kanisani. Sasa yule mama mume wake akaja akamweleza mume wake kwamba yani kuna watumishi walikuja wakatoa vitu. Mume wake akaanza kujiuliza, inakuwaje kuwaje? Mume wake akaenda ka play CCTV camera. Kaangalia siku amekuja, akawaona wakiweka kitu juu. Akaangalia siku wanapotoka, akaona wametoa kile kitu, akamuita mke wake. Akamwambia, mama, angalia hapa. Leo hii nazitaka hizo milioni 2.
Akaenda polisi, akaenda kuandikisha, wakaja wakaanza wanalipa kwa awamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wameshakula. Si wako wawili, mmoja kapewa milioni 1, mwingine kapewa milioni 1. Na wanawake lazima muwe makini sana kwenye hivi vitu. Shida kubwa inawakabili wanawake. Namba 2, walioitwa na nafsi zao wenyewe. Sasa hapa ndo tunaanza kuelezea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapa napo kuna shida kubwa sana. Naomba watu watatu hapa. Nafsi. Nyanyueni juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote ukimwona huyu mtu jua kabisa ana nafsi na ana roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mtu ukimwangalia jua ana nafsi yake, na hiyo nafsi yake ina nini? Ina roho. Huyu mtu ana roho, nimekuambia kwamba ana nafsi na ana mwili. Roho Mtakatifu akija, kuna kitu ambacho huwa anakifanya. Roho Mtakatifu akija huwa akai kwenye mwili. Unanielewa eh? Huwa hakai kwenye nini? Kwenye mwili. Huwa akai kwenye roho. Huwa anakaa, hakai kwenye nafsi, huwa anakaa kwenye. Sasa huyu mtu kama kaokoka, kitu ambacho kinatokea, Roho Mtakatifu atapita kwenye mwili, atapita kwenye nafsi, alafu atakuja atakaa kwenye roho yake. Na huyu mtu ana nafsi na ana mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu za giza zozote ambazo unazifahamu huwa zinahakikisha zinakaa kwenye mwili. Naomba nguvu ya giza moja. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za giza zikija zinaweka kikao kwenye mwili. Sasa nisikilize vizuri. Ndio maana mtu akiokoka, hata kama anazo nguvu za giza, huyu mtu kwa sababu ni roho na roho yake ina mpango wa kwenda, kwa huyu mtu ataenda wapi? Lakini akiwa hapa duniani cha moto atafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu hapa wanajua mnakiona cha moto, si ndio eh? Kwa sababu ni mwili. Nguvu za giza zikija zinachagua sehemu yoyote zitakapokaa. Ndio maana unaweza kumkuta mtumishi wa Mungu anaombea watu na watu wanapona, anaombea watu, watu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hana shida. Akija huku, akija mpaka kwenye mwili wake, anakuwekea mkono, unapokea nguvu za Mungu, unajazwa, wala hana shida, kwa sababu mapepo yanatulia kimya, kwa sababu yanajua mmiliki amefika. Umeelewa eh? Lakini haya mapepo kama yana uhalali yataendelea kukukaba. Yamkini labda hayataki upate promotion, yataendelea kukufanya usipate promotion. Ndio maana unakuta kuna watumishi wa Mungu wana upako usio wa kawaida, lakini kwenye uchumi hawaendelei mbele. Na kwa Mungu hiyo haina shida, kwa sababu ukifa au ukifariki unaenda zako wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna issue ambayo iko kwa nafsi.
Nataka ufungue pamoja na mimi Biblia. Amen. Luka mlango wa 11 mstari wa 24 mpaka wa 26.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji.
Subiri. Pepo mchafu anapomtoka mtu anaondoka. Soma.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudi,
Mpaka 26.
nitarudi, nitarudi, nitarudia nyumba yangu nilipotoka. Hata afikapo akiona imefungiwa, imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu, amemtoka mtu, hutangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati. Ndipo husema. Kwa hiyo pepo akipata sehemu haina shida, si ndio? Ameondoka. Lakini akiwa hajapata eneo la kupumzika, lakini hapati, ndipo husema nitarudi kwenye nyumba yangu nilikotoka. Kwenye nyumba yangu. Nyumba ni nini? Mwili, si ndio? Na akirudi, harudi yeye mwenyewe, kwa sababu akiangalia kwenye hiyo nyumba yake anakuta kumefagiliwa, kumepambwa, ni kuzuri. Kwa hiyo anachukua mapepo mengine 7 anakuja nayo, anakaa nayo. Na Biblia inasema ile hali ya mwisho inakuwa ni mbaya sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu za giza unaweza ukaenda pembeni kidogo. Kaa pale. Nataka tuangalie mfano wa Yesu. Mathayo 26 mstari wa 41 mpaka 42.
Neno la Mungu linasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja anasema, kesheni msije mkaingia majaribuni. Alafu anasema hivi, roho iradhi lakini mwili ni, anasema roho yake iradhi sana, inatamani kusulubiwa, inatamani kutemewa mate, lakini kuna shida, na shida iliyoko ni kwenye nini? Kwenye mwili. Nakumbuka kwenye mwili ndo kunakochukua hatua. Kwa hiyo nawaambia sikilizeni, roho yangu iradhi lakini mwili ni dhaifu. Alafu Yesu anasema akaenda kuomba. Kwa nini anaenda kuomba? Kwa sababu anataka aivuvie nafsi. Kwa sababu nafsi ndio inayofanya mtu aweze kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaenda kuomba. Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke nisipokunywa, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaomba, Yesu alikuwa anaomba hapa, lakini akiomba anajaribu kuihamasisha hii nafsi. Kwa hiyo nafsi ndio inayotakiwa kuchukua hatua. Nikwambie kitu kimoja. Roho yako inajua kwamba kuna mbingu, lakini mwili wako haujui. Mwili wako wenyewe umetoka mavumbini, utaishia wapi? Lakini roho inajua wapi inatakiwa kwenda. Ndio maana hakuna mtu yoyote ambaye roho yake huwa haijui wapi inatakiwa kwenda. Kwa hiyo Yesu akaingia kuomba. Kwa nini anaomba? Kwa sababu anaomba ili nafsi ijue kwamba inatakiwa kuchukua hatua. Na baada ya Yesu kuomba, nafsi yake ikachukua hatua.
Ndipo mwili wake ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuelezee vizuri utaelewa. Nisomee Wagalatia 5 mstari wa 17.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hawawezi kufanya mnayoyataka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Kwa hiyo wewe hapo rohoni mwili wako unatamani sana kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini mwili hautaki. Okay, ngoja nikupe mfano mzuri. Ndani yako unajua kwamba ili mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yangu inabidi nifunge. Lakini mwili unakwambia utafungaje wakati kuna kideti saa 6 mchana? Kwa roho inatamani sana, lakini mwili hautaki. Ndio maana ni lazima sana hii nafsi iweze kushiba. Na nafsi inashibaje? Ni kuhakikisha unalijaza neno la Mungu. Neno la Mungu likishaingia kwenye roho linaenda kwenye nafsi. Na likishaenda kwenye nafsi, nafsi itakufanya upige hatua uingie kwenye mwili. Lakini kama nafsi yako haijashiba, kila wakati utasema tu roho iradhi, lakini mwili, roho yako inakwambia kwamba tunatakiwa kufika pale saa 3 kamili ndio muda wa ibada. Mwili wako sasa unasema nitafika kwenye mida ya saa 5:05 ndio mtumishi anapanda. Mtumishi anapanda saa 5:05, kwa hiyo nitafikia saa 5 sana. Lakini roho inasema kuna muda wa kuabudu. Lakini mwili unasema hapa nitafika mida ya saa 5, nimeshasema itakuwa hivyo. Kwa sababu nafsi haujailisha hiyo nafsi yako, basi roho yako itakuwa na nafsi, lakini itakuja kwenye ibada saa 5 kamili. Lakini kama nafsi yako imeshiba, nafsi yako haitaruhusu uje kwenye ibada saa 5 kamili, itasema saa 3 kamili tunatoka kwenda kule. Kwa nafsi itapiga hatua. Mwili utasema unajua nimechoka, lakini basi tunaenda saa 3 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa vizuri sana. Mnaokujaga saa 5, haleluya. Sasa Daudi anazungumza kitu kimoja. Napenda sana Daudi, ameongea sana kuhusiana na nafsi. Sikiliza kitu anachokisema. Na bado sijaanza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaelekea huko, amen. Wangapi wana amani? Hata kama nimekusema sema una amani pia. Amen. Nasoma kwa habari ya Daudi hapa. Zaburi ya 131 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu.
Rudia tena.
Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu.
Daudi anasema kwamba yeye Daudi kuna namna moja ambayo kaifanya na kaamua kuituliza nafsi yake kama mtoto aliyeachishwa ziwa. Kwa nafsi ya Daudi ilikuwa imetulia kabisa.
Kwa hiyo ile nafsi ya Daudi ilikuwa haisemi chochote, imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja uone vizuri. Anasema, lakini nimetuliza na kunyamazisha nafsi yangu kama mtoto aliyeachishwa kunyonya na mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa kunyonya, ndivyo ilivyo nafsi yangu iliyoko ndani yangu. Kwa hiyo Daudi anajua kabisa kwamba yeye katika nafsi yake imetulia kimya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kama nafsi yake imetulia kimya, kuna uwezekano akiwa hapa Roho Mtakatifu akazungumza. Akizungumza Roho Mtakatifu, nafsi itapokea. Na ikishapokea italeta kwa mwili. Kwa hiyo mwili italeta kwenye utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema yeye nafsi yake imetulia kabisa. Lakini changamoto ni moja. Katikati yetu hapa kuna watu ambao nafsi zao zimesimama juu kama mwiba wa senene. Kuna watu hapa mkiwa mnaomba tu nafsi yake inainuka. Inainuka, inasema vitu. Kama Bwana aishivyo ndivyo ambavyo nimesema sasa. Mtoto wangu utapata promotion. Mtoto yuko pembeni, anasema Mungu asante sana sana. Kumbe issue haijatoka kwenye roho, issue imetoka kwenye nini? Kwenye nafsi. Sasa Daudi anazungumza, anasema nafsi yangu natakiwa kutulia kimya. Na kwenye Zaburi hiyo anasema nafsi yangu umuhimidi Bwana. Si ndio? Manake nafsi yangu muhimidi Bwana, manake huku kwenye roho ndicho unachotakiwa kukifanya. Sasa shida ambayo tunayo kwenye kanisa ni nafsi zimesimama juu sana. Huku rohoni kuko hivi, ila nafsi imeinuka. Ndio maana unapata ndoto, ndio maana unapata maono. Kwa nini unapata ndoto, unapata maono? Kwa sababu ya nini? Ya nafsi yako. Nitakuelezea vizuri hapo, utanielewa. Kuna mfano ambao aliutoa Yesu, Luka 15 mstari wa 11 mpaka 20.
Neno la Mungu linasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza uhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza? Na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka, akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ona huu mstari anasema, mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Alipozingatia moyoni, manake nafsi. Alipozingatia moyoni mwake, manake Biblia haituambii kwamba alikuwa anamwambia nani, si ndio? Haituambii. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake.
Akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi ninakufa kwa njaa. Soma mstari wa 18.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
You see? Alipozingatia moyoni mwake, kuna kitu ambacho kinatokea mlango wa 18. Biblia inasema akatoka. Akatoka, anasema
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba.
subiri. Anasema nitaondoka. Baada ya kuzingatia moyoni mwake, baada ya kujua moyoni mwake, akasema nitaondoka. Manake kuondoka anahusisha mwili. Kwa kuna watu ambao huwa wanazingatia moyoni mwao. Okay, ngoja nikupe mfano mzuri. Funga mdomo wako. Alafu sema Yesu nisaidie. Nimesema funga mdomo wako. Funga mdomo wako. Alafu sema Yesu nisaidie. Funga mdomo wako. Nisikilize kwa makini. Funga mdomo wako, funga mdomo wako. Sawa eh? Alafu sema Yesu nisaidie. Ehe. Sasa ukisema Yesu nisaidie, manake inayozungumza ni nafsi yako. Sasa hivi umeelewa, si ndio eh? Inayozungumza ni nafsi yako. Nafsi yako sio mdomo. Una nafsi ambayo iko ndani. Kwa hiyo uliposema Yesu nisaidie, maana yake umezungumza kupitia nini? Nafsi. Hata huyu mtoto alizungumza kupitia nafsi yake. Na baada ya kuzungumza kupitia nafsi yake, akapiga hatua. Sasa kuna mambo mengi sana tunazungumza kupitia nafsi. Na ngoja nikwambie kitu. Kama nafsi yako inaweza kuzungumza, kuwa na uhakika kabisa hata unaweza kuona au kuota. Na ndio maana projekti nyingi sana za watu zimeharibika, kwa sababu kila mtu akija anakwambia nilimsikia Mungu akisema na mimi. Lakini ukiangalia unagundua kwamba huyo hakuwa nani? Ilikuwa ni nini? Nafikiri umeanza kunielewa. Na kama kuna changamoto kubwa sana ni watu kuzungumzishwa na nafsi wakizani ni Mungu kawazungumzisha. Kulikuwa kuna baba mmoja ametokea Singida, kwa ananisikiliza kwenye YouTube, akaja akaniambia nina shida moja. Mimi nilikuwa na kanisa na mimi ni askofu, lakini kabla sijaanza kanisa nilikuwa nafanya biashara. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia changamoto yangu ni kubwa, ni kila wakati ninapokuwa na hudumu watu hawabarikiwi. Nikamwambia unajuaje kwamba watu hawabarikiwi? Kama sinaona tu. Akaniambia lakini nimeamua kuanzisha branches. Ana branch mbili. Baada ya kuanzisha hizo branches, niliwachagua watu kutoka pale ambapo nipo, nikawapa hizo branches. Nilipowapa zile branches, wale watu wamestawi vibaya mno. Nikamwambia okay, wewe una waumini wangapi? Akaniambia na waumini kama 20. Nikamwambia huyu mwingine anasema ana waumini kama 100, mwingine ana waumini 150. Nisikilize. Watu wote ambao walikuwa wanawateua walikuwa wana wito wa Bwana. Kwa hiyo anawapa ma branches na wanafanikiwa sana. Akaniambia ikanibidi nimtoe mtu kwenye branches moja nimlete pale kwenye headquarter, alafu mimi nikatoka nikaenda kwenye ile branches ya watu 150. Katika watu 150 walirudi watu wakawa 20 tu. Aliponasema nikamuuliza, sasa askofu, Uliusikiaje huo wito? Uliusikiaje wito? Akaniambia nilikuwa ninaomba sana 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 sana. Wakati wa kuomba ndipo nilipoota ndoto, nikajiona na branches. Baada ya kuona hivyo na nilipoamka nikajua Bwana amenisikia, nikaanzisha hizo branches. Nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia mtumishi wa Mungu, ni vizuri sana ungeendelea kufanya biashara. Huko kutumika kwako ulitakiwa kuachia, bora uwe visionea. Lakini kuamua kufanya kazi ya Mungu sio wito wako. Nini ambacho kilitokea? Ni nafsi yake. Baada ya nafsi yake ikaanza kupata maombi, ikampa ndoto. Baada ya yeye kuota hiyo ndoto, akafungua hizo branches. Kama mtumishi, ni bora ukawa visionary lakini hautaki kuhudumu. Hicho ndo ninachoweza kuambia. Na ujue mtu kaja kueleza issue hiyo, kumwambia tu kwamba hutakiwi kuhudumu sio mchezo. Alafu huyo mtu ni baba askofu. Lakini kuna vitu vilitokea kwenye nafsi yake vikampa mpaka ndoto. Na baada ya kusikia hiyo ndoto akaamua kufungua hizo branches. Nimekuelezea kwenye ndoto ile. Mungu huzungumza zaidi mara mbili. Mungu huzungumza zaidi, hukuhakikishia kwanza. Na naambia watu, ukiona unapata shida sana na hilo jambo, njoo kwa wachungaji wako. Na nisikilize, kitu chochote kikija kwako kwenye nafsi kikikaa hapo, I'm telling you, kitaenda paka kwenye maono. Nilikuwa naongea na binti mmoja, nikamwambia, aliambia, yani mtumishi, Mungu kazungumza nami. Nikamwambia, kazungumza na wewe kitu gani? Kaniambia natakiwa kuacha kazi alafu nikafanya biashara. Nikamwambia inabidi ukamuulize Mungu wako vizuri. Kaniambia Mungu kashasema na mimi. Nikamwambia kamuulize Mungu wako vizuri. Kitu kilichotokea, akaniblock kwenye simu. Sasa mimi unajua hata ukiniblock huwaga sijui. Sijui kama nimeblokiwa. Maisha yanaendelea. So kaanza kufanya biashara, akafanya biashara. Biashara zikawa hazijibu. Kila akifanya biashara haiwezekaniki. Kila akifanya biashara haiwezekaniki. Akaja akaniambia, mtumishi, nilikublock kwenye simu. He? Kumbe uliniblock. Nikamwambia, kwa sababu nimejua kwamba sikuitiwa kwenye biashara. Tukaanza kuomba Mungu amrehemu ili aweze kurudi kazini. Lakini ukizungumza naye anakuambia nilishasikia kwenye ndoto. Vitu vimekuja mara mbili. Mgeukie jirani yako mwambie unaota nini? Shida ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Hesabu.
Hesabu 13 mstari wa 33. Kisha huko waliona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Walijiona kama, kwa nini walijiona? Kwa sababu ya nini? Nafsi yao. Alafu wanasema na wao ndivyo walivyo. Nani aliwaambia kwamba wao wameona hivyo? Kwa sababu ujionavyo nafsini mwako ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ona kitu cha ajabu sana. Hawa watu wameshajiona kama mapanzi. Na shida kujiona wao kama mapanzi, itakiwa kae nao wao wakaenda kuwaambia wana wa Israeli. Mara nyingi sana, mara nyingi sana, nafsi yako inapoinuka, kuna watu, kuna kadamnasi ya watu unataka washiriki pamoja na wewe, ambacho ni kitu hatari sana. Ni kitu hatari sana. Kwa mfano, nafsi yako imeinuka, Imekuambia unatakiwa kufungua kampuni, ukafungua kampuni, ukaita watu, ukawaajiri kwenye ile kampuni. Kuwa na uhakika kabisa hiyo kampuni haitaenda. Na kwa nini hao watu wamekuja? Ni kwa sababu wewe uliwaambia hao watu. Hawa wana wa Israeli walijiona wao ni kama mapanzi, lakini kuna kitu ambacho walikifanya. Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu tutakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumwekee mtu mmoja awe akida, turudi Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa wameshachaguliwa wanataka kwenda Kanaani. Na safari yao ilikuwa imeiva ya kwenda wapi? Kanaani. Wale watu walijiona wao ni mapanzi, wakaenda wakawaambia wana wa Israeli. Na baada ya kuwaambia wana wa Israeli, wana wa Israeli wakaanza kununa. Na kitu ambacho kilitokea, wana wa Israeli wakasema hapana, mimi nafikiri Musa hautakiwi kutuongoza tena. Tunatakiwa tuchague mtu ambaye ataturudisha Misri. Ona, walikuwa na safari ya kwenda wapi? Israeli. Imegeuka, imetoka safari ya kwenda wapi? Misri. Sababu ya nini? Kuna watu wengi sana mna safari ya kwenda kwenye Kanaani zenu, lakini nafsi zenu zimewarudisha nyuma. Mmekuwa na projekti nyingi sana, nafsi zenu zimewarudisha nyuma. Geukie mwenzako, muulize, wewe nafsi yako imekurudishaje nyuma? Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni moja ya sauti ambayo inasema ndani yako. Sasa unajua kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Nguvu za giza yuko wapi yule? Nafsi yako ikiinuka, nguvu za giza zinatulia, kwa sababu zinaona ngoja sisi tutulie, maana nafsi yake imefanyaje? Imeinuka, ngoja sisi tutulie kimya. Kama kuna jini mahaba na mzimu wanagonga, wanatulia kimya, wanataka kujionea kwa macho, kwa sababu kuna anguko lako, na wenyewe wanabaki kimya, hawafanyi chochote, kwa sababu wanajua kabisa huyu nafsi yake imeinuka, mwache aende, atapigwa huko alafu atarudi. Kwa nguvu za giza zinabaki kimya, zimetulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naelewa kwamba umenielewa vizuri sana. Amen. Iambie nafsi yako ikatulie kimya. Nakumbuka wakati Mungu ananiita kwenye eneo la prophetic, nilisoma sana kwenye eneo la Zaburi. Nikimwambia Mungu nisaidie nafsi yangu isije ikapiga kelele. Nafsi yangu isije ikapiga kelele. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Najua hata wewe kuna wakati mwingine nafsi yako imekuwa inakupa shida, inapiga kelele. Na wakati mwingine umeshajicreatea maishani mwako kwamba Mungu amezungumza na mimi. Na nguvu za giza waga zinabaki kimya. Na kitu ambacho Roho Mtakatifu anakifanya, anakuambia subiri, ngoja nikupeleke kwa mtumishi Sunbella, atakufundisha kwa habari ya nafsi, utaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye masikio na simama hapo ulipo. Mnaweza kurudi.
Umwambie kwamba nafsi yangu ikanyamaze kimya kama Daudi alivyosema. Hebu ingia kwenye maombi kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai.
Si Bwana, mshukuru kwa ajili ya maarifa aliyokupa siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa maarifa aliyokupa siku ya leo. Mshukuru Mungu. Sema naye, sema naye. Kuna maamuzi uliofanya kwa sababu ya nafsi yako ilizungumza. Kuna biashara uliingia, nafsi yako ilizungumza, ukaingia kwenye biashara. Kuna mahusiano uliingia kwa sababu ya nafsi yako. Zungumza na Bwana. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Mshukuru kwa maarifa aliyoachilia katika nafsi yako siku ya leo. Mshukuru kwa kuwa kuna biashara ulipoteza kwa sababu nafsi yako ilizungumza, ukaanzisha biashara. Mzungumza naye, zungumza naye, zungumza naye. Mshukuru kwa maarifa aliyokupa siku ya leo. Mshukuru kwa kuwa kama uliangamia mara ya kwanza hautaangamia tena. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa maarifa ambayo Mungu umeachilia siku ya leo. Asante Bwana kwa kuwa imekuwa kiu yetu kwa muda mrefu Mungu tuweze kudiscern the difference of the voices. Lakini siku ya leo Mungu umeanza kusema na sisi juu ya namna ambavyo Mungu tunaweza kudiscern your voice. Tuweze kujua kwamba Mungu ni wewe unazungumza na sisi na sio nafsi yetu. Asante Bwana kwa kuwa tumejifunza kwamba nafsi lazima ishuke. Lazima nafsi ishuke ili Bwana tuweze kukusikia. Asante Bwana kwa kuwa tunatambua siku ya leo Mungu hatuondoki the same. We are not the same person ambao Mungu tumeingia. Kwa kuwa Bwana utaenda kusema na sisi, utatusaidia namna ya kushusha nafsi zetu Bwana ili tuweze kukusikia. Asante Bwana kwa kuwa tunasema wewe ni Mungu ambao unaweza kuredeem time. Unaweza kuredeem hata Mungu tulivyopoteza kwa sababu tulisikia nafsi zetu. Bwana tunasema asante. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako ambao Mungu umempa neema ya kutufundisha siku ya leo. Asante kwa kuwa Mungu hakukaa kimya. Kwa yale ambayo Mungu aliyasikia kupitia Roho yako Mtakatifu, Mungu aliweza kutusaidia kuyasikia. Asante Bwana kwa kuwa kama yeye ameweza kukusikia Bwana, ana uwezo wa kutusaidia sisi Mungu tuweze vile vile kukusikia. Mungu tunambariki mtumishi wako kwa yote ambayo Mungu amefanya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana kwa kuwa tunatambua siku ya leo we are not living the same. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.